Sasa hebu sikiliza vizuri. Dunia ina mauzauza yake, mikasa, visa na mambo kama haya. Ivona, hii ni kusimulia wewe pamoja na mtazamaji.
Imekuwaje?
Huko China kumetokea mkasa, baba mmoja amemwoa mkewe miaka kama 8 9 hivi.
Ndo huyo.
Naam, huyo katikati hapo kamwoa huyo mama hapo, ndoa ya furaha na kila kitu, mwenyewe akimwona mrembo, lakini picha hiyo ikionyesha na hao watoto wao watatu ambao Mungu aliwajalia. Huyu bwana alimpeleka mkewe huyo mahakamani akimdai fidia kwa sababu anazaa watoto wabaya, kwamba watoto wana sura mbaya, kwa hivyo hakubaliani nao.
Wana ubaya gani hao?
Kwa nini yeye ni mzuri alivyo, mkewe huyu ni mchuma kama hivyo unavyoona, kwa nini watoto watoke na sura za namna hii?
Mbona watoto wazuri?
Kwa hiyo huyu bwana akawa anahisi kwamba mkewe pengine amemzunguka, amezaa watoto na mwanamume mwingine, yeye kabebeshwa tu mzigo wa watoto.
Sasa ikawaje?
Kwa hiyo bwana akaamua kumbeba mkewe, twende kupime DNA. DNA ikaonyesha watoto wa kwake, watoto ni wa kwake mwanaume, kwa hiyo watoto ni wake.
Wa Kwa nani mbaya?
Mwisho wa yote alichokiamua kusema ni kwamba tutafanyaje, mimi siwezi kukubali. Kwenye kumbana mahakamani kwamba huyu mwanamke hawezi kuzaa watoto namna hii, mwanamke ikabidi akakiri. Sasa hapa ndio nyie akina dada mtajua.
Amekiri kwamba je?
Huyu dada akakiri kwamba ni kweli, kwa sababu yeye sio huyu ambaye huyu mumewe anayemuona, kwa sababu aliwahi kufanyiwa plastic surgery kutengeneza sura yake, alifanya hiyo huko Korea Kusini. Kwa hivyo huyu bwana alivyomuona dada mzuri, lakini sura sio yake hasa, ukweli uliomo ni sura iliyotengenezwa.
Kwa hiyo watoto wanafanana na mama yao lakini kwa sura nyingine.
Kwa hao watoto wamefanana na mama yao ambao ana sura ya namna hii. Kwa hivyo amedai fidia na amelipwa fidia huyu bwana ya dola nyingi tu.
Basi kama udai wewe huna akili.
Unaishije bila kula, bila deni?
Sasa fanyeje sasa?
Ndio mikasa hiyo. Kwa hivyo.
Basi tukaangalie.